Kuna hii Ruto at 4 yenye Rigathi Gachagua anaenda kusema William Ruto amefanya kitu gani? Ha? Amefanyia Kenya nini kwa hii miaka 4? Ni mbaya. Aibu yenye mtu anaenda kupata leo. Eh?
Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo and finish ODM. You have succeeded in both. Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Aibu yenye Kasongo anaenda kupata leo. Unajua Rigathi Gachagua huwa hadanganyi. Huwa hadanganyi.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa.
So guys, who is Fabrizio Gachagua? Where are you getting these names like Rigathi Reddington? You know, actually, do you know the DCI have told Gachagua that if he has got any information about anything that is going on in the country, Gachagua aende awaambie pale DCI awache kufanya hizo ma press conference.
Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more. There are many prominent deaths that have occurred in Kenya and they have not been resolved. Kenyans want to know what happened to Raila Odinga. Why were the medical doctors of the late Prime Minister denied access to him at the last hours?
Uwanja wake kaingia
Hello. Lazima tujue huyu Kasongo anafanyanga nini? Eh? Tunataka tujue hizi chopa nani anawekanga mafuta. Tunataka tujue hizi pesa, hizi mattress mbona zinatokanga ni za GK zinaletewa watu badala ya kupewa askari na wale watu wa hospitali. Eh? Tunataka tujue hii SHA. Eh? Hii SHA nani ana own SHA?
Guys, are you watching Ruto at 4? Now imagine nini inaweza happen Riggy G akiweza nyamaza just 1 month.
Why were the instructions of Raila's doctor ignored that Raila shouldn't travel? How could a person known respecter of Luo traditions and customs indicate that he should be buried in 72 hours?
Tunataka tujue pia. Ha? Tunataka kujua pia zile speedboats zilitoka Ol Kalou zilienda wapi?
Oh my God.
Zile transformers zilipelekwa Ol Kalou zikatolewa zilienda wapi? Eh? Yote iko kwa hii Ruto at 4. Ni mbaya.
Guys, are you watching Ruto at 4? Then you compare Riggy G na Baba. Baba achieved all these things for himself. Huu jamaa akona peoples at heart. Akona Kenya at heart. God damn it.
Because it seems things are getting serious. Mama. Ati Fabrizio Gachagua. You guys are funny. Wow.
Then unaita ati Riggy G kingmaker. Huyu jamaa ni king himself. God damn it.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto. Wewe Kasongo.
Mtu wenu amesema in the next election they must win by God's grace. By God's grace gani sasa? By God's grace gani? Wewe mwenyewe hata Mungu mwenyewe ameshachoka na wewe na unajipea amani ati by God's grace.
By God's grace, by God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election.
Which grace? Which grace? Which grace yenye unaongelelea mjamaa?
By God's grace.
Grace.
Unaongelelea grace gani? We kwanza ya kenye imebaki sasa hivi venye sina kazi, kenye imebaki ni 2027 kuvote wewe utoke ukienda ukiendanga. Kazi yenye nimebaki sasa naye sasa ni ya kutoa wewe. Halo.
So Gideon Moi is breaking down the numbers na anaonyesha William Ruto cannot win into next year. Duale ameshinda akidanganya Ruto ako na kura milioni. Kura milioni 5 yuko wapi? You 1 million. Na tano tena inakuwa 30%. Ukiangazi kiweza piga huko Northeastern, watu wataenda kutafuta chakula yenye ng'ombe inakula ama wataanza kutafutia kubaki huko akitafuta ati William Ruto apate tuta. They won't. Then they strategically split their votes. Then wewe William Ruto uko na North Rift. Then mtu unategemea ni Oburu. Oburu hata haoni sahi. Wacha kutembea ama kujua leo ni siku gani. Kuona haoni, anaona giza mchana.
Oh my God.
Na unajua hivyo ni hivyo hivyo. Hivyo ndio utaona giza next year. Juu bado na push kwa deputy president. You know very well he cannot deliver. Na kosa kupatia Oburu deputy pia itakuwa na problems on your side because people from Luo Nyanza will not wake up to vote for you. Unaona? So uamke, uruke, ushuke ni one term. Ona zile numbers Rigathi Gachagua na command 5.7 for Mount Kenya. Kalonzo Musyoka 1.7. Ongeza Edwin Sifuna 2.2. Tunaongelea milioni 10. Haya, weka Nairobi. Nairobi unajua Mount Kenya, Kampani na Western Kenya wana command 70% ya Nairobi. Wewe utapitia wapi?
Kama wewe ni rafiki yangu na hujai ni hype venye huu boys ana hype boys wake wakitoa hii press statement huko Homa Bay wakisema Linda Mwananchi is welcomed in Homa Bay. Basi rafiki yangu, boys wake anaangusha rusungu, anasema kizungu kubwa. Wisdom. Hey, makofi anampea hapa hadi karibu mikono ziumie hawa. Na wamesema by the way, kama unapanga violence against mkutano wetu wa Linda Mwananchi ya 16th ya Homa Bay, si ukuje, kuja. Sisi tunajua kudeal na nyinyi. Hebu sikizeni muone.
On 16th, coming Sunday, we want to welcome everyone to the Linda Mwananchi rally that will happen in this county. For the avoidance of doubt, without an iota of doubt, let me tell, there could be some people somewhere that could be hibernating on how to detrimentalize this rally. Let me tell you clearly.
Haya, pale Nyanza tuko na Kisii bado iko pale. Eh? So ukienda Coast 40% ni Gema. Sasa utatoboa aje? Ni ngumu.
Ati we must win. Which grace?
By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake,
Game over.
for the sake of Kenya.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Because the alternative is difficult to fathom.
Game ishai.
Jana tumeona ODM na UDA wamekubaliana kufanya kazi pamoja towards 2027 next year. Yaani wamekubaliana kwenda kusakanya kura pamoja. ODM, UDA, and that is very bad news. Very bad news kwa sisi watu wa one term. Kwa sababu gani? Coast region yote itaenda na hiyo muungano ODM UDA. Wameenda na hiyo Coast region. Number 2, Rift Valley imeenda na huo muungano. Rift Valley imeenda na huo muungano. North Eastern imeenda na huo muungano ODM UDA. North Eastern. Nyanza imeenda na huo muungano isipokuwa Kisii. Na Kisii huo muungano itapata a share of Kisii votes. Ni kubaya guys. Ni kubaya. Western, half of it huenda, there might be a possibility half of Western inaweza enda na huo muungano UDA ODM. Ni kubaya.
Wakenya mmesikia? Riggy G, unataka kusema ni kama hii Kenya imeenda na Kasongo peke yake? Hiyo ile mashamba wa Kenya nawaambia huyu jamaa wamechukua bwana. Au ukisikia Riggy G akisema ni rap mashamba bwana. Mpaka wanapatia ndovu ile elephant, wanazipatia sumu, poison. Wanasema zimekula nyanya zenye zimewekwa poison bwana. Ndio wanyakue mashamba. Na ile hali hii mashamba si ya kupatia hustler kama wewe ama kama yule mwingine ama kama mimi.
Ama kutengenezea wananchi mashule ya watoto, ama kutengenezea wananchi mahospitali. Hapana, hao watu wamechukua mashamba ndio wao wanauza polepole pole pole, wanajenga ile mnasikianga hii inaitwa sijui whatever homes, hizi zile kubwa, eh? Wajisaidie. Wacheni niwaambie Wakenya, ndio maanake tunawaambia mwenye anasema tutam akili yake ni punguani, anastahili kuangaliwa sana, ama akili yake inafanya kazi. Wacheni niwaambie, mpaka na mashamba ni mingi bwana, na vile we unajua hata saa hii ukikufa ni kale kashimo ya 3 by 6, hiyo mambo yako tunasahau. Oi, oi.
Ni kubaya. Unaona huu muungano wa ODM na UDA, it is bad news for us. It is bad news for us. But Central kutakuwa na ugumu, but still wanaweza pata kasha hapo. The merger hii kushikana ya ODM na UDA, it is bad news. Very bad news.
Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo and finish ODM. You have succeeded in both.
Wajaluo washa move on. Hata ufanye namna gani, hata ufanye namna gani, hutakosanisha Wajaluo na Ruto, hutakosanisha Wajaluo na Wakalenjin. Washa move on. In fact, Raila akikufa, you are his enemy number one. So hata kama umepanga hizi zote kukosanisha Wajaluo na mazee, use all means. Watu naweza danganya ni kule Western, because Western hawajaionja uongozi, lakini Wajaluo ni ngumu. Enda danganya watu kule Western, danganya watu kule Central, lakini kule Ujaluoni hawa washaamua. Interview yote ilikuwa kukosanisha Wajaluo na Wakalenjin. Yaani wewe akili yako ni kukosanisha jamii tu.
Ati regarding General Francis Ogolla, are you willing to tell Kenyans why you allowed him to fly in a helicopter with the questionable mechanical status? Sitaki kucheka. Hayo maneno si yangu, maneno ya Gachagua. So today he had a press conference and alisema vitu mingi sana. Ile nilishika kabisa ni buy Kenya, build Ruto. So he mentioned a lot of things, a lot of sectors, and in summary, what he said is in the 4 years that has been president, that the president has been president, all sectors have been going down the drain now. Alisema sectors zote, all the way from blue economy, security, fish farming, sugarcane farming, kila kitu. Kama kuwatch, go and catch up.
Now that Rigathi Gachagua has finished inciting the nation, I want him to tell us how many votes has that thing added to their people. To that people, their community, ameongeza kura ngapi? This one is Bondo. Hii ni picha ambayo imekuja mwecheche na imetoka Bondo. Sawa, kwanza sasa nasikia ukitaka kupata ID rahisi, tafadhali kimbia uende Nyanza. If you want to get ID quickly and become a voter, please run to Nyanza or maybe parts of Rift Valley. You know, back then zile serikali zimepita pia zilikuwa zinafanya kitu inaitwa voter suppression. Unaona, hawapatii watu wa Nyanza identity cards. They never used to give us identity cards.
Aibu yenye Kasongo anaenda kupata leo. Unajua Rigathi Gachagua huwa hadanganyi. Huwa hadanganyi.
Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo.
Huyu Kasongo anafanyanga nini? Eh? Tunataka tujue hizi chopa nani anawekanga mafuta.
And finish ODM. You have succeeded in both. Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more.
Mama, mama, mama.